Kwenda. Free. Mnyanyueni. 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 Binti, nyanyuka, niangalie. Unaitwa nani?
Naitwa Pendo.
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 Pendo, okay. Nyanyua mikono yako juu, juu. Juu kabisa. Kuanzia leo umefunguka. Niangalie. Free. Mwache hapo chini, amefunguka. Msogeze yule pale mwingine. Na wewe chukua matakataka yako yote. Mmechukua nyota yake. Mmechukua nyota yake. Naona. Haya. Niangalie. Nimesema niangalie. Na hesabu mpaka tatu. Angalia. 1 mpaka 3 muondoke. 1, 2, 3. Free. Mnyanyueni huyu hapa. Msogeze hapa. Niangalie. Ninyi mchezo wenu wa kuandika haya majina ya hawa watu kwenye hii familia na kwenda kuyatupa makaburini kuanzia leo ni mwisho. Kwa heri. Free. Mlete huyo. Huyo naye wanaandikwa majina yao yanatupwa makaburini. Mlete hapa. Niangalie, nyanyua kichwa chako. Haya, kusanya matakataka yenu yote. Na hesabu mpaka 3 mtoeke. 1, 2, 3. Free. Amefunguka. Mnyanyue na yule pale chini kwenye kiti. Kuja hapa. Binti simama. Binti simama. Umefunguka. This is a fairly dangerous anointing. Dangerous anointing. Unaitwa nani?
Stella.
Eh?
Stella.
Umefunguka, nenda. Usirudie tena mchezo ya ajabu. Wewe kijana umefungwa na nguvu za giza. Umefungwa na nguvu za giza. Na nakuona kama mtu aliye ndani ya cage ambaye amefungwa, na waliokufunga ni marafiki zako ambao mmekuwa mkishughulika pamoja. Ndio walikuendea kwa waganga wakakufunga ili usiweze kufanikiwa mambo yako yote. Eh? Naondoa hivyo vitu vyote ambavyo vinafanya usiweze kufanya kazi vizuri, usiweze kuconcentrate. Naondoa vyote kuanzia sasa, vyote kabisa. Kila kitu ambacho kimewekezwa ndani yako kukutesa. Kwa heri. This is a dangerous anointing. Au kama vipi, kajaribu na wewe uone kama unaweza. Mungu anafanya kazi, mzee. Mungu amemfungua kuanzia tarehe ya leo, hatarudi tena kwenye maisha yale. Nguvu ya Mungu imefanya kazi ndani yake. Kuna maisha mapya yameanza kuanzia tarehe ya leo. Maisha mapya yameanza kuanzia tarehe ya leo. Bahati na baraka zako ulizopoteza zote nimezirudisha kwenye maisha yako kuanzia tarehe ya leo. Katika ile hali uliyofungwa nimekufungua kuanzia tarehe ya leo. Hii ni hatua mpya kuanzia tarehe ya leo. Mungu amewakumbuka familia yenu kuanzia tarehe ya leo. You are free.